Mheshimiwa Waziri, na mimi nina mambo mawili. La kwanza, nina miradi inayoendelea, namshukuru sana Mheshimiwa Rais, lakini nakupongeza wewe waziri ambaye unasimamia hii miradi, inakwenda vizuri sana. La kwanza, nilikuwa tuna mpango wa kutengeneza visima kadhaa, vile visima visima kadhaa. Sasa nina changamoto ambapo kwangu kuja gari huku najua sio leo wala kesho. Nikipata msaada wa gari angalau tuweze kupush kumsukuma Mheshimiwa Rais, utakuwa umenisaidia sana. Hilo la kwanza. La pili, nina baadhi ya miradi na wabanabana hapa wananiambia kidogo changamoto ni malipo. Sawa sawa, basi watakutumia muda si mrefu, lakini otherwise nikupongeze, nishukuru, nimetembelea miradi mingi, ni mizuri, inapendeza, tunaamini tutapunguza changamoto kubwa ya maji. Kwa ni siku ambayo tumefanya ziara kwenye miradi ya maji katika wilaya ya Rombo. Tumetembelea miradi zaidi ya mitano ambayo tunaamini tunaenda kipindi cha kiangazi na ni kipindi ambacho mara nyingi kunakuwa na changamoto ya maji. Lakini tumeona ni vema tuweze kujiandaa, tunakabiliana namna gani na hii changamoto ya maji, kuhakikisha vyanzo vyetu vinakuwa sawa, lakini na kuhakikisha matanki yote yanakuwa sawa ili maji yale yanayopatikana yaweze kuwafikia wananchi. Kuwa na changamoto ya miradi sita ambayo ilikuwa ina changamoto ya exemption, lakini tulikuwa tuna changamoto ya gari ya kuchimba visima vya maji katika wilaya ya Rombo. Niwahakikishie ndugu zangu wana Rombo na wananchi wote kwa ujumla, nimeongea na Mheshimiwa Waziri wa Maji ndugu Aweso ambaye ametuhakikishia kwamba atatuletea gari. Kwa hiyo vile visima ambavyo vilikuwa vina changamoto vya kuchimbwa wilaya ya Rombo vitaanza kuchimbwa wakati wowote kuanzia hivi sasa. Lakini la pili, nimeongea na kamishna wa Mamlaka ya Mapato Tanzania ndugu yetu Mwenda ambaye muda si mrefu ameingia ofisini kwake, na yeye ametuhakikishia katika miradi sita ambayo ilikuwa ina changamoto ya exemption, kwa maana yeye amesema ndani ya siku moja kwa siku hii ya leo watasimamia, wataweza kupitisha ili kibali hicho kipatikane, watu wetu waweze kupata huo msamaha wa kodi. Kwa hiyo miradi sita ambayo ilikuwa imesimama kwa ajili ya kusubiria msamaha wa kodi na yenyewe itaendelea. Nini ninachohakikishia wananchi? Dr. Samia Suluhu Hassan amedhamiria kuhakikisha anamtua mama ndoo kichwani. Na sisi wilaya ya Rombo hakuna mradi ambao utasimama aidha kwa uzembe, aidha kwa changamoto yoyote. Tutahakikisha mradi wowote ulio kwenye track tuna fast track ili uweze kufanya kazi. Tumepita maeneo mengi ambayo tumeona mmefanya ukarabati, hali inakwenda vizuri, ila muongeze hayo mambo ambayo nimewaelekeza. Tuna tanki la milioni 4, lita milioni 4 lipo hapa nyuma yangu. Hili tanki litunzwe. Tanki hili ni la mwaka 1969, limekaa mpaka hivi sasa. Changamoto ninayowapa, anzeni kufanya ubunifu wa tanki lingine la lita zaidi ya milioni 4, hata milioni 10 katika wilaya yetu ya Rombo. Kama wakoloni waliweza kujenga milioni 4 mwaka 69, ambapo population ya watu kulikuwa hakuna watu katika maeneo haya. Sasa hivi tuna watu wengi, maana yake ni lazima tubuni matanki makubwa zaidi, kwa sababu tumeshakuwa na wasomi wa kutosha, tuna wabunifu wa kutosha. Nataka kitokee kitu cha namna hii.
Mikakati ambayo tunayo kwa Rombo WASA, tuna mikakati ya aina mbili. Mkakati wa kwanza kuongeza maji, yawe maji ya kutosha, lakini mkakati wa pili kutanua miundombinu ile ya zamani, kwa sababu zamani kulikuwa na miundombinu midogo. Kwa hiyo sasa hivi mkakati wa pili ni kutanua miundombinu ili iweze kuendana na uhitaji wa maji kwa wananchi katika maeneo yetu. Na mpaka sasa hivi kuna miradi ambayo tumeiendeleza kama mradi huu wa Wanamarangu, mradi wa Njoro tu, mradi wa Msaranga Maorosha, mradi wa Olili, mradi wa Mkuu mjini na Ikuini, nayo imeongeza maji. Kwa sasa hivi Rombo tuna uhitaji wa maji lita milioni 33 kwa siku, lakini tuna uwezo wa kuzalisha lita milioni 21 kwa siku. Kwa hiyo tuna changamoto ya lita milioni 12 kwa siku. Kwa hiyo katika hiyo miradi ya